Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa mara 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga sasa hivi ambacho wamekibakiza ni kuweza kuweka tu rekodi na kuweza kuhakikisha wanachukua kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambapo wapo hatua ya fainali. Kumbuka Yanga pale sasa hivi wamebakiza michezo na wenyewe kama unavyoweza kushuhudia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, na Yanga pia kuna michezo ambayo bado wako nayo mkononi wakihitaji kuweza kumaliza ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara pasipo na kuweza kufunga. Kumbuka mfadhili na mdhamini wa klabu ya Yanga GSM, yani Ghalib Said Mohamed ameweza kuweka dau la shilingi milioni 100 kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji endapo wakifanikiwa kuweza kumaliza ligi pasipo na kuweza kufungwa, basi watachukua mkwanja huo. Hiyo ni ahadi ambayo ameweza kuitoa bwana GSM. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu kuhusiana na usajili ambao unaendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na upande wa ligi kuu kwa timu zote, ukiweza kushuhudia sasa hivi mbilinge mbilinge za usajili ndio zimepamba moto. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji wa Tanzania ambaye alikuwa akicheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia Simon Happygod Msuva. Unafahamu Msuva sasa hivi yupo nchini baada ya kuweza kuzinguana na waajiri wake wa zamani. Nazungumzia Wydad Casablanca ambao ni mabingwa sasa hivi wa Afrika kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kuhusiana na hiyo issue sasa hivi Msuva anarejea nyumbani ya Tanzania na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha vigogo wote wawili wameweza kumtafuta kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na kikosi cha mabingwa wa timu zote hizi mbili, Simba na Yanga. Sasa leo hii kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na mchezaji huyu. Yeye anamuonaje na kweli Yanga wana matumaini ya kuweza kumpata mchezaji huyu, na nukuu kile ambacho alichokisema kocha mkuu Nasreddine Nabi, anasema kwamba anatamani sana kufanya kazi na yule Msuva, yani Simon ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, napenda sana kasi yake, juhudi zake, lakini kitu bora zaidi anaweza kufunga na kucheza nafasi nyingi. Nitafurahi viongozi wangu wakimpatia nafasi. Sisi ni mabingwa hasa hapa Tanzania kwa sasa. Najua Msuva ana shida na klabu yake, najua yataisha, ila wakati huu ni kitu kizuri, angekuja hapa Yanga aweze kupambana, kujiweka sawa, ataisaidia taifa lake na hata sisi tutapata kitu. Yani akizungumzia Yanga, wanaweza wakapata kitu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa na Simon Happygod Msuva. Kumbuka huu ni mwendelezo wa usajili ambao unaendelea kufanyika sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa upande wa Yanga, Kambole na tayari ameshaweza kutia sign na wengine unaambiwa wanakuja. Kumbuka na Yanga panga la usajili litaweza kupita kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kusafisha kikosi hicho, na huku ikiweza kushuhudia kuna wachezaji ambao wataweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, na inakadiriwa takriban wachezaji zaidi ya 10 wanaweza wakawekwa pembeni katika orodha ya wale watakao kwenda kwenye msimu mpya wa 2022-23 panapo majaliwa. Tusubiri kuweza kusikia je, Ni wapi Msuva atakapoelekea, lakini mwenyewe ameweza kuthibitisha kuna moja kati ya timu ambayo ataenda nayo msimu ujao kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ila weka maoni yako hapo chini, weka mtazamo wako, nadhani Msuva ni wapi anafaa kuelekea kati ya Simba ama Yanga?